Hey, what's up everyone? It's your girl Kazuri Amo kutokea Kazuri Media, the number one online viewers on dot. And leo ni siku ambayo nimefurahi sana. Ni Idi, watu wanasherekea na pia nakutana na an amazing amazing artist ambaye anafanya vizuri sana kutoka mji wa Mombasa, right? Kenya that is. So Echo 254, sio?
Yeah. Baba mwenye nyumba na mjumbe, nataka majirani muwatimu. Yeah. Ni Echo 254 hapa kutoka Mombasa. Yule Mr. Jeuri kabisa. Mjeuri kabisa wa hii Mombasa. Ndio mimi hapa.
Nafurahi manake muda sana tumezungumza lakini hatujaikutana.
Yeah, na mimi pia nafurahi kukuona kabisa, na nafurahi kwa kuwa tumekutana leo. Idi kazi kazi, lakini Idi imetuunganisha, nimefurahi sana.
Kazi tu. Nashukuru sana alhamdulillah. Alafu pia unajua mara nyingi sana na kusapoti sana kwa sababu napenda sana kazi zako, yani naona unavyojipushi na mind sana and vile unavyoimba. Ni nini ambacho kabla hujatoa mziki unaangalia?
Sana sana huwaga naangalia mashabiki chenye wanapenda, kwa sababu najua sasa hii mziki ni uimbe kitu chenye ambacho mashabiki ndo watakofurahia, hujiimbii mwenyewe. So sana sana huwaga naangalia mashabiki mwanzo ni kitu gani kinachoendelea huko nje, alafu ndo na mimi naandika kabisa. Sasa sana sana huwaga nazingatia kinachoendelea kwa sasa kabisa.
Kwa hivyo mziki wako unaandika mwenyewe?
Mziki wangu mimi nashukuru naandika mwenyewe, ijapokuwa mpaka management ipitishe, lakini mziki wangu naandika mwenyewe.
Ah, amazing. Umezungumzia management. Kwa hivyo sasa hivi upo under management, sio?
Kabisa. Niko under management ya Kubwa Studio ambayo inapatikana Bamburi. Yeah.
Hatari sana, big up Kubwa Studios, sio?
Sana, shukran sana. Yaani wote nawashukuru sana kabisa.
Yeah, amazing amazing studio ambayo ina vigogo, watu ambao wanatoa mahit ya.
Ambao kuna producer mmoja mbaya kabisa anajulikana kama Grandmaster Tech. Yeye nampa respect sana kabisa.
Okay, Echo, sasa hivi Kubwa Studios umeshakaa kwa muda gani?
Kwa sasa hivi na kama mwaka hivi ndio
So kwenye music uko na mwaka, you're like 1 year old kwenye muziki yao?
kwenye mziki tangu niingie Kubwa Studio, lakini sio kwenye tangu nianze mziki, lakini tangu niingie Kubwa Studio na mwaka mmoja ndio.
Yeah, muziki umeanza lini?
Rasmi nimeanza mwaka, sijamaliza mwaka rasmi, lakini ni hapo mwaka jana mnamo mwezi wa pili hivi ndo nilikuwa Kubwa Studio, lakini sikuwa nimeachia ngoma, ila nilikuwa ndani nikaachia ngoma ya kwanza mwezi wa 6, ila mziki nimeanza kitambo muda kabisa.
Nini kilikushawishi uanze muziki?
Nilipenda, alafu chengine ni kuwa mziki ni kazi, ni biashara. So kupenda kwangu na kwa kuwa ni biashara ndo kilichonifanya nikaimba. Ndio.
Okay, naomba niulize wanamuziki gani ambao unawaangalia wewe? That is tuanze kwa Kenya.
Kenya kuna akina Khaligraph, akina Otile, ukiingia Mombasa kwetu huku kuna akina Susumila, akina Kala Moto, wapo kibao kabisa.
Labda vile umetaja hivyo ningeanza kuuliza kwamba unafanya muziki upi?
Mziki
Unaimba muziki aina gani? R&B, unachana
mimi sichani, naimba tu, lakini zangu bongo. Ndio.
Bongo Flava?
Ndio bongo flavor.
Unapenda mambo ya mapenzi?
Kuwa napenda mambo ya mapenzi? Hakuna asiyependa mapenzi. Mimi siamini kwa kuna mtu mwenye apende mapenzi. Kila mmoja anapenda mapenzi. Isipokuwa ni naimba kwa kuwa ni kitu chenye kiko, lakini kila mmoja anapenda mapenzi, sio mimi peke yangu kabisa.
Naomba niulize kwenye mziki changamoto zipi ambazo unapitia wewe now that uko one year kwenye industry? So far unaona changamoto zipi ambazo unapitia?
Kwa sasa na changamoto kibao, kwa sababu ya kuwa mtu kukuelewa ni ngumu sana. So mpaka upambane sana. So changamoto yenye napitia kwa sasa ni napambana na vichwa vya huko nje, napambana na mashabiki wanielewe, kwa sababu bado hawajanielewa vile venye nataka. So hiyo ndo changamoto kwangu kubwa sana, haswa hapa Mombasa. Changamoto yangu kubwa sana ni kuandika kitu chenye ambacho watu watanielewa. So changamoto kubwa waga iko kwenye uandishi wangu
Aha, yani ukisema kuelewa ni kitu ambacho wata relate nacho.
kabisa. Hicho ndo ambacho ni changamoto yangu kubwa sana, kwa Kwa sababu hapa mtu kuimba ngoma mtu kila mmoja kupatia masikio ni ngumu sana. So kwangu mimi waga changamoto ninapata ni katika kuandika, kwa sababu naweza nikaandika kitu sawa changu mimi kwangu mimi naona ni kizuri, lakini nikikiachilia huko nje nakuta wengine bado hawajaifeel. Sasa napata changamoto kubwa sana. Nakuta kuna mwingine ametoa ngoma, nikifikiria na chenye ninacho mimi na chake, nakuta kabisa hiki hapana, lakini ndio hivyo kimeenda.
Ndio hivyo sasa, mziki mgumu si rahisi.
Muziki sio rahisi, usiambiwe na
Okay. Kwa hivyo leo unataka kuua hapo kwenye stage, sio?
Mimi sitasema sana isipokuwa nifike hapo waone, na nashukuru kwa kuwa nimeitwa hapa mahali, na hii ndo show yangu ya kwanza, na watarajie tu vitu vikubwa.
Amazing, amazing. Yeah, leo itakuwa ni show ya kwanza ya Echo 254 na sisi kama Kazuri Media tumefurahi kufika hapa kusupport kwa sababu Kubwa Studios ni kama nyumbani. Kubwa Studios kama nyumbani, unajua.
Kubwa Studio mimi nawashukuru sana na wote kokote walipo, wenye ambao hawajafika, nawashukuru sana kwa kunibeba hadi leo hii. Na nashukuru mashabiki zangu wote wenye wamenipokelea tangu mwaka jana nilipoanza hadi leo hii, wako na mimi mpaka hadi nimefika hapa. Najua kuna wengine wako hapa hapa wananisubiria na sitaki kuangusha.
Asante sana.
Shukran sana.
And all the best. Labda social handles zako.
Instagram najulikana kama Echo 254, YouTube Echo 254. Yaani katika platform zote najulikana kama Echo 254, Echo ya ECHO 254. Hiyo ni 254, usikose. Kote najulikana Echo 254, lakini hiyo 254 usikose. Usiandike Echo ukabakisha 254, kwa sababu utaandika Echo zitakuja vitu vingi sana kabisa. Lakini ukiandika 254 unanipata.
Amazing, amazing. Yeah. So guys, yeah, that is Echo kutokea Kubwa Studios. It's a year yupo kwenye mziki na tunazidi kumsupport, sio? Na tunamtakia kila laheri kwenye journey yake ya mziki, right? Na guys, kama huja subscribe, naomba tu bofya hiyo subscribe button na hiyo notification bell.